The vast waters of Lake Victoria, which is the second largest freshwater lake in the world, along the shores of Lake Victoria at Sisenye Beach, there lives a family of the great African hippos. This family has dominated the region for years now. It is believed that the hippos have ruled the region for the last 6 years, destroying the crops around the lake. According to the residents, the presence of the hippos at the beach began few years ago. It is believed that these hippos relocated to this beach after their natural habitat at Yala Swamp was destroyed, therefore forcing them to seek refuge elsewhere. During the day, the hippos remain in water. They submerge their big bodies in the water to take cover from the scorching sun and only come out at night in search of food. Hippos feed on vegetables and young maize crops. This is where the problem begins. Farmers at Sisenye Beach have very small pieces of arable land which is found along the shores of Lake Victoria, and this forms part of the feeding ground for these animals. So hippos feed on the crops planted by these small-scale farmers along the shores, therefore significantly reducing their income since the farmers rely on the crops for income generation. Rose Mahaja's family recounts a number of losses they have faced since the hippos invaded the lake. They say their crops are damaged every season by the animals, and so far they have not received any compensation.
Mimi ni mkulima wa nyanya, mboga na mahindi. Lakini sasa kwa miaka 2 ambazo zimepita sijapata mavuno kulingana na uharibifu wa kiboko. Sasa ilikuja ikakula chakula yote ambayo nilikuwa nimepanda kwa shamba. Nikapiga report kwa assistant chief, akasema atakuja kupiga report Kisumu ili hao watu wa KWS waje, lakini sijapata matunda. Sasa hata sasa kuna mahindi nilikuwa nimepanda mwezi wa 9, nusu eka, zilikuja zikafyeka yote. Kwa saa hizi shamba liko tupu, na kuna nyanya zilikuwa zimekaribia nianze kuvuna, ilikuja zikakula hizo nyanya, hata matunda yote, shamba iko tupu. Na pia ng'ombe kwa boma zinanisumbua juu zinakuja mpaka ndani ya compound. Hata inatufishia kwamba ikifika saa 1 huwezi kaa nje, nafaa tu kila mtu awe ndani ya nyumba juu zinatembea mpaka ndani ya compound na ziko 4. Sasa maisha yangu na ya familia yangu iko hatarini juu wanyama pia siwezi nikafuga, niko kwa hatari ya huo mnyama.
Apart from destroying crops, the hippos have also interfered with fishing and transportation in the lake. A number of people have been killed and many others injured by marauding hippos in the lake. To have a clear picture of the conflict between the hippos and human beings, we venture into the lake and to establish where the hippos reside, and we also come across a number of farmers and fishermen who narrate to us their experience with hippos.
Hii mahindi inaharibika kiasi cha kwamba mtu hata hapa wanalima kama eka, nusu eka, na wengine wanalima hata na tractor, wengine wanalima mama wanalima na mikono. Lakini kiasi ya gharama hizi viboko inatuletea, karibu kila mtu mmoja anakutana na kiasi ya gharama kama shilingi 50,000, 30,000, hata 20,000. Inategemea nguvu ya mtu vile amelima. Maana tuna watu hapo wanalima hata wengine na tractor, na hatuwezi lima mahali ingine, maana huko juu ni mlima na ni forest, na udongo uko tu mahali kidogo tu, ni kalaini tu, na hapo tu ndio watu wametegemea hapa. Sasa hapo ndio tumeingiza tu nguvu yetu na akili yetu, na gharama mtu anaweka hapo ni kitu kama shilingi 30,000, mwingine anaweka gharama ya shilingi kama 50,000, mwingine kama hata 10,000, na unakuja hii kitu imevamiwa na imekulwa yote, unabaki tu hivyo. Yeah.
Now, This is part of the plantation Mr. Pascal had put all his hopes, trying to make sure that he earns a living for his family. But unfortunately, as you can see behind me, the maize plantation has been grazed upon by the hippos, making it so hard for this family to take care of themselves. They have nothing left here as a result of the hippos. It's 9 p.m. heading to 10 p.m. at night. We are here at the shores of Lake Victoria in Budubusi, Budalangi, Busia County, where we are seeing a situation where hippos are actually a mess to the residents staying here. They have nothing to do. A good number of them, they are trying to light up the fires to scare away the hippos. As from where I'm standing, a few meters away, we are going to see how the farmers here have decided to put measures in place as a way to scare the hippos away, just to protect their farms, to protect their plantation, so that at the end of the day they can have food on table for their families.
Are efwe wakulima khundulana ata sikhwakharaka madimwa khaba. Haro sana sana yenya madimwa. Yenya madimwa sana sana sana. Lidimwa sikhwakharaka khaba. Harano khurindanga sa siro, sidere khaba, siro siosi khukona sa khumwalo khuno nikhurindire ili khudukhanekho nga khunyala khwabao mubulamu. Aro muriro kuno kukhonya niwurira harufu yayo yomwosi kuno nende ilight ino, nilola ilight niirukha. Nende harufu yomwosi ino haro niirukha, haro siicha khaba.
The same case is cited by David Wanyama, a fisherman. According to him, he was attacked in 2014 by the hippo, but fortunately he was rescued by the fellow fishermen.
Mimi ni mvuvi, nilikuwa nimeenda kutafuta riziki kama kawaida. Sasa kibahati mbaya nikakutana na hippo chini ya maji na nilikuwa peke yangu. Sasa nilistukia imepasua boti na imeniuma mguu. Sasa kibahati mzuri Mungu alinisaidia nikapanda juu ya mawe, na kuna wasamaria mwema alikuwa anapita akienda kuvua pia nao. Sasa nilipopasa sauti wakasikia sauti yangu, wakamulika tochi, na vile hippo inaogopa light ya tochi, aliweza kuweka sauti na akaingia chini ya maji. Sasa wa jamaa akakuja akanitoa juu ya mawe, wakaniweka ndani ya boti, wakaniweka katika kifua bahari. Sasa hapo na hapo ndio alichukua mtu wa motorbike akanipeleka direct mpaka hospital Port Victoria. Sasa hapo akaanza kunihudumia. Iliniumiza hapa kwa mguu. Sasa akasema niweke kila kitu yote ambayo nilikuwa nikitumia na bili hospitali. Kwa njia mwaka wote sikuwa nikivua, lakini sasa kulingana na ugumu wa kimaisha ilibidi sasa nikajiunga na mwenzangu. Tangu nianze hata sijamaliza hata mwezi mmoja, sababu nimekaa kwa muda mrefu sana, mimi niko na familia.
Mama Esther Atieno, a widow, she narrates how her husband died in 2009 when the boat they were in was hit by an angry hippo, an event she says it turned her life upside down, since her husband was the only breadwinner.
Esiekhorekha ndugu wange arula ichuri musaa 11 nacha munyanja, lakini acha munyanja owase wabo bari bandu badaru, nowase wayari naye mulala niwafunya ichuri, bwire niburakhia bilayi, nanyola ninjikhale nandeba ari owasiange yorere? Nimureba endi simuchire munyanja? Nanjiba ari khuchire lakini bandu babiri sindingi obalola, nasi ari mani arola ano. Nanjiba khandi ari mundu oyo nibarola ano bari nga bafwire, ari fubu yasena obwaro, ari mani bandu babiri bafwa, ari nesie odong'ere siong'one.
At the delta of River Nzoia, one of the main rivers that drains its waters into Lake Victoria, the vegetation is green and conducive for hippos' habitation. But unfortunately, we are not lucky to spot any hippo. We are told that they are deep in the swamp hiding from the sun.
We are sitting on the waters of River Nzoia, One of the major rivers that drains waters into Lake Victoria. This is the delta where it is believed that hippos reside from this place, being that the environment here, the climate and the environment generally is very conducive for the hippos to stay, bearing in mind the swampy, the papyrus reeds and the vegetations are very green, very conducive for the hippos to be able to stay and be able to feed on the vegetations around here.
At Sisenye Beach, we spot four huge hippos in the water. Due to fear of an attack, we maintain some safe distance. They are like 100 meters away from the farms. In the background, we can see farmers going on with tilling their land.
Kulingana na madhara ambayo huyu mnyama ameleta hapa kuanzia 2009 ni makubwa sana, kwa sababu amesababisha vifo vya watu kama wanne kuanzia 2009 mpaka 2015. Alafu kuna watu ambao wameumizwa kama watu wawili ambao walipata madhara makubwa sana. So imeleta madhara kubwa kuanzia huo mwaka wa 2009 mpaka leo. Hawa wanyama wamekaa hapa karibu kila siku wanapatikana hapa. Tumewahi kupiga ripoti, kuna watu wa KWS wamekuja hapa wakijaribu kuwafukuza. Kuna wakati mwingine tulifuata hao na wakijaribu kuwaua, lakini haikufaulu. Mpaka leo hawa wanyama wako mpaka saa hii.
Sasa kulingana na sisi tunahofia usalama wetu, hata usiku na mchana bado ziko tu zinalia. Zilikuwa tunaomba tu kama serikali inaweza ikatusaidia, angalau jaribu kutumia mbinu zozote tuone kama hizo hippo zinaweza zikaingia hata chini, hata kama inaweza ikazichukua hizi babies zipeleke huko mahali penye ambao huanga anaweka wanyama pori.
Ifubu ino irubere hasara miaka, khuumakho nga khwakhalima ebiakhulia khwaliakho, ikonyanga khulia ebiakhulia bia khulima madimwa, managanda, eriani, chinyanya, isena. Arano sikhumanyire mbu munarukhonyakho murie nende ifubu ino, ngeng'we munarukhonyakho murie?